Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous, Mwamba Lusaka, Saido Ntibazonkiza, Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu. Yes, ebana, mambo ni moto kuelekea ule mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao utapigwa siku ya kesho tarehe 12 mwezi Februari huko nchini Kongo, na taarifa zinaeleza kwamba AS Vita ikiwa na asilimia kubwa ya kikosi chake imejikuta inaumbuka mara baada ya kupigwa kwa mabao 3-0 na kitimu cha daraja la pili inayojulikana kwa jina la Kuya Sports Club ya huko Kinshasa nchini Kongo. Mechi hiyo ilipigwa kwenye uwanja wa Kurara Mpova ambao ni kituo cha michezo cha shirikisho la soka nchini Kongo, yani FECOFA, na AS Vita kwenye mchezo huo ilikosa wachezaji sita tu waliokuwa timu ya taifa kwenye michuano ya CHAN nchini Cameroon, lakini wanne kati yao ndio huingia kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya AS Vita. Matokeo hayo yameonekana kuwashtua mashabiki wa Vita ambao wamepagawa zaidi mara baada ya kusikia kuna uswahiba wa chini chini baina ya klabu ya soka ya Simba na TP Mazembe ambao ndio wapinzani wao wakubwa kwenye ligi kuu soka pale nchini Kongo. AS Vita ina taarifa nyingi kuhusiana na Simba kupitia kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya video za Azam TV, na habari ambazo tunazo ni kwamba AS Vita walikeshea video ya sare ya Azam na Simba kwa siku mbili mfululizo, na kocha Florent Ibenge akiamini kuwa hicho ndicho kiwango halisi cha Simba kwa hivi sasa. Wachambuzi wa soka nchini kule Kongo wanasema kwamba Simba ni miongoni mwa timu tishio kutokana na jinsi ilivyofanya usajili wake, ingawa wanasifu uzoefu wa mastaa wa AS Vita. Hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo kwa upande wa Vita, na ni mchezo ambao ulichezwa kwa nia na madhumuni ya kujipima ubavu. Kama unakumbuka ama unafuatilia, kikosi cha AS Vita Club kiliwapoteza nyota wake sita ambao walikwenda kwenye michuano ya CHAN, na mwalimu Florent Ibenge alilaumiwa sana na wakongomani wengi katika ule mchezo wa robo fainali. Kwa nini aliamua kuwapanga nyota wake wote ambao wanatokea klabu ya soka ya AS Vita? Hiyo ilikuwa ni njia ya kujaribu kuwatengenezea match fitness kutokana na ligi kule nchini Kongo kusimama, lakini pia nyota ambao walikuwa wanapata nafasi kwenye kikosi cha timu ya taifa hawakuwa ni nyota wote. Kwa hiyo njia ya kuwatengenezea match fitness aliona ni kuwapanga katika mchezo ule wa robo fainali ambao Kongo waliweza kufungwa na kutupizwa nje kwenye michuano hiyo ya CHAN. Sasa akarejea kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu dhidi ya Simba na akaweza kuwatafuta mchezo wa kirafiki kama ule ambao tulisikia kabla ya Simba kuondoka kwenda kule Addis Ababa Ethiopia na baadaye kutua Kinshasa. Simba wao walicheza mchezo na timu ya Under 21 ya klabu yao katika uwanja wa Mo Simba Arena sofa kwa ajili ya kutafuta match fitness, lakini pia kuhakikisha wanaweza kujipanga kwenye makosa mbalimbali ambao mwalimu wao aliweza kuyaona. Kwa hiyo AS Vita wao waliumana na Kuya Sports Club na kuambulia kipigo hicho cha mabao 3-0, na nyota hao ambao walikuwa kwenye timu ya taifa kuweza kushiriki, lakini pia kati ya hao ambao hawakuweza kushiriki sita ambao waliitwa timu ya taifa ni wanne pekee ambao huwa wanapata nafasi katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya AS Vita Club. Hiyo ni tunasema ni wake up call, simu ya kumwamsha mwalimu Florent Ibenge kuangalia njia gani ambazo anaweza kuzitumia ili kuwakabili klabu ya soka ya Simba katika mchezo huu ambao utapigwa siku ya kesho Februari ya 12 katika uwanja wa Stade des Martyrs huko Kinshasa, na kuhakikisha jinsi gani ambavyo wanakuja na mbinu mbadala mara baada ya kupoteza mchezo huo kwa idadi ya mabao 3-0. Huo ni kwa upande wa AS Vita Club, lakini tukigeuza sarafu kwa wageni katika mchezo huo na wazungumzia Simba Sports Club, wao baada ya kutua tu pale nchini Kongo wakaingia katika uwanja huo wa Stade des Martyrs na kuanza mazoezi mara moja chini ya kocha wao mkuu Didi Gomes da Rosa kuhakikisha wanayazoea mazingira, kwa sababu pia muda ni mchache ambao umesalia kuelekea katika mchezo huo wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia meneja wa Simba Abbas Ali naye alizungumza jinsi gani ambavyo kikosi kipo, hali ya hewa na vitu vingine kama hivyo. Tumsikie kwa Chache Abbas akizungumzia situation ya kikosi cha Simba huko Kinshasa nchini Kongo.
20. Na hivi ninavyozungumza na wewe sasa ndo tunajiandaa kwenda katika mazoezi yetu ya kwanza hapa katika jiji la Kinshasa. Kila kitu kwa upande wetu kiko sawa, wachezaji wote 27 ambao tumesafiri nao wako vizuri, na mpaka wakati huu hatuna tatizo lolote. Tunamshukuru Mungu kwamba tuna hali na kila kitu. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutaamka hivi kesho tukafanya mazoezi ya mwisho kabla kesho kutwa katika mtanange wetu dhidi ya AS Vita hapa mjini Kinshasa. Kwa wakati huu, kwa kifupi tu kwamba tuko sawa kiakili, kimwili na kila kitu. Tuwaombe tu wapenzi, wanachama, washabiki waongeze dua na tuombee tuweze kufanya vizuri katika mchezo wetu siku ya Ijumaa.
Wapenzi wa soka hasa wale wa Simba, nafikiri mmesikia hapo, muongeze dua.
Maneno ya Abbas Ali, huyo meneja wa klabu ya soka ya Simba, akielezea jinsi gani ambavyo kikosi kinaendelea na mazoezi pale nchini Kongo. Kwa hiyo ilikuwa ni session ya jioni mara baada ya Simba kutua kutokea pale Addis Ababa Ethiopia, wakafanya mazoezi ya session ya jioni, na leo asubuhi wanapata nafasi tena ya kufanya mazoezi na jioni. Kwa hiyo wanaweza wakawa na session mbili siku ya leo, lakini kesho pia siku ya mchezo wanaweza wakawa na session moja ya mazoezi kwa ajili ya kuweza kuweka mbinu zake sawa mwalimu Didi Gomes da Rosa, lakini pia kuwa na ile final touch na lineup ya kuset kwenye mazoezi hayo, kisha kuelekea katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Taarifa nyingine ni kwamba Simba wanapambana kuomba shirikisho la mpira barani Afrika CAF pamoja na shirikisho la mpira pale nchini Kongo FECOFA kurudisha nyuma mchezo huo angalau kwa lisali moja ili Watanzania wengi wapate fursa ya kuweza kushuhudia mchezo huo. Kwa ratiba ambayo imepangwa, Simba watakuwa na mchezo huo ambao utachezwa majira ya saa 3 za usiku kule nchini Kongo, ambapo hapa nchini Tanzania majira ni ya saa 4 za usiku. Kwa hiyo wameomba hiyo amendment ama marekebisho ya muda kwamba mchezo urudishwe nyuma kwa saa 1, iwe ni saa 2 za kule nchini Kongo, lakini iwe ni saa 1 iwe ni saa 3 kwa hapa nchini Tanzania, ili Watanzania wengi na wanasimba wengi wapate fursa ya kufuatilia mchezo huo dhidi ya klabu ya soka ya AS Vita ambao wanawaalika klabu ya soka ya Simba. Tufahamu kama maombi hayo yatakubaliwa, lakini updates kamili juu ya muda ambao mchezo huo utachezwa zitatolewa na mimi nitakuwepo hapa kukusogezea katika update yoyote ambayo itaweza kutokea. Mpaka hivi sasa ratiba ya CAF inasema mchezo utachezwa majira ya saa 4 za usiku kwa muda wa saa za Afrika Mashariki, lakini pale Kongo majira ya saa 3 za usiku. Kwa hiyo ndivyo jinsi ambavyo taarifa zipo, na hiyo ni kutokana na mambo ya broadcasting, yani ili kuzipa fursa mechi mbalimbali ziweze kurushwa. Kama tunavyojua mechi hizi zinarushwa kwa makubaliano maalum na TV ambazo zimepatiwa zile copyrights. Kwa hiyo Azam TV hawataweza, bali kupitia shirika la utangazaji la Zanzibar, Zanzibar Broadcasting Company, ZBC ndio ambao wataweza kulirusha mechi hizi za kimataifa. So far ndivyo jinsi mambo yalivyo. Nipe comment yako kuhusiana na AS Vita kula kipigo cha mabao matatu, na hisi ni alama nzuri kwa Simba.
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.